Nikuelezee bwana, how my bow slow. Bwana, una mkaka niko na mdeti. Hata kama bado nipo huko Tarime nilikuwa na mdeti, yeye alikuwa Nairobi. Yupo vizuri kimaisha, ni mfanyabiashara na duka zake, ana gari, sio gari tu, ni range. Bwana we. Sasa akaniambia njoo nikutambulishe kwa wazazi wangu Disemba, ndo nikatoka huko. Nikuja nikatambulishwa bwana, nikasema hapa nimepata. Nimekuta dodo chini ya mwembe. Sasa sikia penye habari ya bwana mkaka, sisi tulikuwa tunaishi pamoja hapa, na mimi nimekwanga chuo nikimalizia masomo yangu, yeye akiwa kazi zake, ila tulikuwa tunawasiliana, wakati mwingine naenda namtembelea. Sasa mara ya kwanza bwana, nikajuanga huyu mkaka amelala na kazini yake, ndugu yake, kazini yake kabisa wa damu, amempa mimba mbili na akamtoa. Akaniomba msamaha na tuela juu, nikamsamea. How my bar was low jamani. Kazini yake mwingine tena wakalala, akalala na yeye bwana. Mimi huyo huyo nikamsamea. Huyo alimtoa mimba moja nikamsamea. How my bar was low. How my bar was low. Nikamsamea. Haya, cha tatu ndo hiki sasa. Akalala na rafiki yangu pendwa, hata yupo, niliwahi mposti kwenye TikTok page yangu, profile yangu yupo. Akalala na yeye, amemtoa mimba tatu. Kumbe kipindi hicho walikuwa kumbe wanadate. Hauja nilipojua sasa ndo akaanza kuniomba msamaha ni nini, akasema oh, dada mimi mwenyewe ndo alinitaka ni nini, nikamsamea bwana. Sasa sijana mimi sikumwambia naenda kumtembelea bwana, nilikuwa namfanyia surprise kwa sababu kesho, yani kesho hii kesho yenye tunaenda ni birthday yake. Sasa nilikuwa naenda kuandaa vitu. Mi bwana kufika sikubisha wala nini, kwa sababu sina funguo hata kama imefungiwa kwa ndani na funguo zenyewe mimi nilikuwa na za nje, nikafungua nikaingia chumbani bwana, naingia namkuta na shangazi yangu, yani anti yangu, wamezaliwa na mamangu tumbo moja. Niambie au my bye slow ni msamehe. Nyie wapenzi kumanini.